Kijana moja aliota. Akaota akaambia baba yake, mimi baba nimeota, nimeona sungura watatu. Akamwambia, si ni wale sungura unaleaga. Akamwambia, hapana baba, hawa sungura wananitatisha. Nataka uniambie, sungura wa kwanza alikuwa mnono, na sungura wa pili alikuwa mwembamba, na sungura wa tatu alikuwa kipofu. Baba yake akamwambia, kipofu ni kupenda kwa Mungu, kunona ni vile umempatia majani. Akamwambia, hapana dadi, wacha nikutafsirie. Huyu sungura mnono ni yule mama unapelekaga out ukiacha mama yangu hapa. Huyo ndio yule sungura mnono. Ulinunulia yeye TV na hukutununulia. Ukapatia yeye pesa na hukupatia mami. Sungura huyu mwingine mwembamba ni mama yangu. Kwa sababu hana kitu, unamtusi mbele yetu na unamwambia hana akili mbele yangu. Na mimi niko standard 4 sasa, ninajua mtu ako na akili na mtu hana akili vile anakaa. Baba yake akasuka na sungura watatu. Sungura watatu ni kipofu, ni wewe kwa sababu hauoni, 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 hauoni haya, hauoni. You don't see, you don't see this. Kwa hivyo sungura mlio hapa, habari yenu. Sasa ukitoka Churchill usiseme tu ni kucheka ulicheka. Wewe ukienda nyumbani ukihoragia mimi ni sungura gani? Na ukifika nyumbani uchange, ukuwe yule sungura mzuri ambaye anajua kubalance. Kijana moja aliangalia baba yake akaona hata nunuliwa baiskeli. Alikuwa standard 4. No, standard, yeah, standard 4. Akaambia baba yake, baba wacha nikwambie, ninunulia mimi baiskeli na nitakwambia nani analalaga kitanda yako wakati umeenda. Baba yake akasema, Gai, kuna mtu iko. Nunulia mimi baiskeli uone. Now the problem we have with people ni kudhaniana. Many people have got bees in their bonnet. Sorry for using idiomatic expression. Many people have got evil in their mind. It is very wrong to have evil in your mind. Wakati huu mzee aliambiwa ati kuna mtu analala kwa kitanda yake, alianza kuangalia ni nani huyo? Ni Pastor Kuria? Hapana. Ni kanini kega? Hapana. Ni nani ni huyo? Nani huyo? Ni nani huyo? Ni huyo. Akaangalia akaona wanaume kama saba. Akaenda akakuja na baiskeli. Akapatia kijana. Na akamwambia, tafadhali sasa niambie. Acha niendeshe. Kijana akaendesha mpaka jioni. Jioni ikafika. Niambie baba, nitakwambia nani analala kitanda yako wakati hauko. Ni mimi. Sasa labda uko hapa na una mafikira mabaya kuhusu mke wako yule umeacha nyumbani. Wacha na fikira baya. Hakuna kitu unaweza kumfanya saa hii. Hata tangu ulipofika hapa na saa hii, kama kuna kitu alikuwa akifanya. Kwa hivyo, it is good to have good mind. Good mind. It's good to have good mind.